Jesus akubariki sana. Karibu mhubiri. God is good all the time.
All the time.
Mungu wangu atanipigania. Mungu wangu atanipigania. Mungu wako atakutetea. Mungu wangu, Mungu atanipigania. Iko siku nitafanikiwa. Sema iko siku nitafanikiwa. Iko siku. Salimia jirani, mwambie iko siku nitafanikiwa. Iko siku nitainuliwa. Iko siku maadui zangu watatetemeka. Maana Biblia inasema vizuri, maadui zetu ati wataenda wakienda wakiendanga wakiona. Haleluya. Kuna mafundisho nilipata, hiyo ni nzuri. Hata kule yule mzee alisema mafundisho mazuri. Haleluya. Ati maadui. Ngapi wako na maadui? Kumbe hakuna maadui. Imeandikwa mpende. Sasa unatoa maadui wapi na uko na jirani? Sikia. Kama wangekuwa maadui hata waninene vibaya, singesikia vibaya. Haleluya. Kama wangekuwa wao ni adui zangu na tushiriki na wao, hata waninene vibaya, sina haja na wao. Haleluya. Neba sini tukusanga nabo. Tingutwaro bwoba ekarabako ngamba. Haleluya. Ninaenda mbele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini Daudi hapa analia akisema ni wale ambaye wanashiriki na wao, wanaomba na wao, wako pamoja, ati tena ndio maadui. Hiyo pepo ishinde. Haleluya. Ati watu tuko na wao, tunakula na wao, tunacheka na wao, ati ndiye adui yangu. Hiyo shetani ishinde hiyo. Haleluya. Na hiyo ni ile shetani kubwa. Ile mgongo hiyo ukigonga kidogo itakufa kwa sababu miaka yake imeenda. Haleluya. Unajua kuna watu miaka imeenda, ukimgusa kidogo anaweza kufia mikono yake. Hiyo shetani ni kama hiyo. Haleluya. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Na ndani ya maisha yangu na ndani ya moyo wangu niko na furaha asubuhi ya leo ya kusema Bwana ni muweza na Bwana ni mwaminifu. Haleluya.
Amen.
Ni kawaida mimi na familia tuko wazima na tunashukuru Mungu hata angalau leo tuko pamoja, tuliongezeka. Bwana asifiwe. Unajua tukiongezeka haina shida. Haleluya. Kwa hivyo vile tuliongezeka, kwa hivyo wako likizo. Amen. Na niko peke yangu leo. Mungu ni mwema na ni mwaminifu siku zote. Unajua siku nyingine daktari alileta jambo ingine ilileta uoga. Lakini mimi nikasema iwapo hilo jambo liko, Mungu angenijuliza. Lakini ila hakuna. Unajua wamama na wao si wajinga, ni waoga. Bwana asifiwe. Si waiti wajinga, ni wako na uoga. Akiambiwa jambo sasa moyo wake na roho yake inaanza kwenda mbali. Bwana asifiwe. Sasa anasema sasa hapo nimefika.